Ya Ruto wana holiday ya kupanda miti. Mimi unajua Ruto hajaamini kwamba yeye ni president. Unaona? Ruto bado hajajiamini ya kwamba yeye ni president, so anaona ya kwamba anataka alete kitu kama holiday aone kama itaweza kumake Kenya ndio ajue kwamba ni president. Huyo Ruto huyo. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba huyu ni mtu mwingine wa ajabu sana. Na mimi nataka niwaambie kwamba wapendwa, hata saa hii kama mtu anang'ang'ana na kupanda miti na Wakenya tunaumia huku na huku, anakuja anadanganya anakupandisha miti na huku anaenda anakupandishia chakula, vyakula. Huyu ni mtu mwenye anataka kukuangamiza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaambie kwamba yule Zakayo ambaye alikuwa wa Biblia alikuwa mzuri kidogo, kwa sababu alirudisha ushuru yenye alitoa kwa watu, aliwarudishia tena. Lakini huyu ambaye sasa yuko ataenda na kila kitu, wapendwa. Huyu hakuna kitu atawaachia hata kimoja. Kwa hiyo msitarajie ya kwamba ataweza kuwarudishia. Sasa mimi ninaposikia kwamba kuna vitu zingine anasema, unasikia kwamba oh, vinakuja polepole tu, oh, ID, mtu ukitaka kuchukua ID ikipotea unapeana 2,000. Huyu ni mtu ambaye anakuja na akili nyingine ya ujinga. Unasikia? Yaani anadhania kwamba sisi Kenya ni wajinga, so anataka hizi area zingine zote awapandishie ID, lakini ukienda huko Rift Valley huko ID zitakuwa free. Yaani ni mtu mwenye anataka kukandamiza side nyingine, yaani ndio sasa aweke ngumu, lakini kule ndio atengenezee kura, kwa sababu anajua kwamba hakuna mahali ataenda. Sasa kitu inamdanganya kwamba aende kujipanga mapema na aende kuongezea wengine ID 2,000, lakini sasa kule kwake hiyo free, kwa sababu anajua kwamba akikwambia kwamba ID ikipotea 2,000, unajua ID inaweza potea kila wakati, kwa sababu unaweza kutana na wakora wakupore waende na ID. Sasa hiyo ID ukitaka kuchukua wengine unapeana 2,000. Sasa hautafaulu kwa sababu hutaacha kununua unga uende uchukue ID. Itabidi uache. Sasa anataka afanye namna hiyo, ndio sasa kule Rift Valley kule ID zinapeana bure. Sasa kura yake itakuwa imepotea hivyo. Kwa hiyo huyu ni mtu mkora, wapendwa. Na mimi naoneanga aibu sana, wivu sana wale wa Kikuyu ambayo tulikuwa tunawaambia kwamba tuende side hii, na wao wanasema kwamba hatuwezi pigia Mjaluo kura. Sasa saa hii hao ndio wanalia. Na mimi nimewachukia sana. Hakuna siku yenye nitaweza kusamehe Mkikuyu. Wacha niwaambie. Hata nikisikia mtoto wangu ameoa Mkikuyu, huyu mtoto atahamishwa kwa boma. Hawezi kaa. Hawezi kaa. Hawa watu wametubeba ufala kabisa. Yaani wanapotuona wanaona sisi kabila zingine hatufai tuishi Kenya. Tunafaa tuishi tuende Uganda ama tuende Tanzania. Shame on you. Eh? Kwa hiyo Mungu awasamee. Wacha nimalize, wacha dakika zangu hazijaisha bado mbili. Raila ana maneno ya maandamano ama wanapomwambia kwamba aongee asiongee chochote. Kwa sababu ya kwamba yeye wakati alikuwa anataka kukomboa Kenya, wakati alikuwa anataka kukomboa hata wale wa Kikuyu, na Uhuru wakati alikuwa anataka kuwakomboa ni wajinga kabisa. Uhuru alijaribu kuwatetea, akachukua Raila akaweka pale, akajua kwamba Raila miaka yake ya kuongoza sana, Uhuru alikuwa na akili yake akadhania kwamba Raila miaka yake ya kuongoza sana haitaenda sana, akachukua ule mama Mkikuyu akaweka nyuma yake. In case kila Raila akilemea, mama aingie kwa kiti. Wakikuyu akaona wajinga. Wakikuyu mko wajinga kabisa. Kwa sababu Raila alikuwa anajaribu kuwatengenezea njia lakini hamkusikia. Shame on you. Nimemaliza.